Habari zenu wapenzi watazamaji wa Channel 10, karibuni katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Leo bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein atazungumzia namna ya kujitabiria mwenyewe na kumvuta mpenzi kupitia kwa mshumaa, na mwakilishi wake mkuu Hassan Yahya Hussein atafafanua zaidi namna ya kumvuta mpenzi wako. Kwa muda wote huo mtakuwa nami Mukhtara Yahya Hussein. Karibuni.
Unataka kushinda uchaguzi au kuteuliwa katika chama chako, njoo umuone bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akupe njia rahisi ya kinyota na utawashinda wapinzani wako wote, na pia atakutatulia matatizo yako yawe ya mapenzi, utajiri, magonjwa yasiyotibika, biashara na mambo mengine yanayokusumbua. Fika ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Haya, sasa tunaendelea kukupeni njia, kwa vile miaka hii ni miaka hatari, nataka ujue nini kitatokea kwako, nini itatokea katika nchi yako, nini itatokea Magomeni, uwe unajua na uchukue tahadhari ya haraka haraka. Kwa mfano leo nakuonesheni kujitabiria mwenyewe kupitia mbegu, maharage, kunde na kadhalika. Haya ni maharage mnayaona. Unaweza kuchukua nini kunde, unaweza kuchukua ni mtama, unachukua tugao namna hii unachukua gao halafu unahesabu moja, unahesabu saba saba, ile inayobaki mwisho basi unajitabiria mwenyewe. 1 2 3 ngapi? 6 7, sio? 1 2 3 4 5 6 7. Unahesabu tena 1 2 ngapi? 5 6 7, sio? Hesabu tena 2 4 5 6 7, 1 2 4 6 7. Alafu hesabu tena 2 4 5 6 7. Hesabu tena 1 2 3 4 5 6 7. Zimebaki hapa ngapi? Zimebaki ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. Yaani haikubaki kitu. Kama haikubaki kitu, unachukua namba ile uliogawanyia namba 7. Sasa yani inaweza kubaki moja, inaweza kubaki mbili, inaweza kubaki tatu, inaweza kubaki nne, inaweza kubaki tano, sita na saba. Sasa ikibaki moja, ikibaki punje moja, kama mnaweza kuandika andikeni, Ikibaki moja, hiyo ni sayari ya Zuhura. Siku yake ni siku ya Ijumaa, mwezi wake ni mwezi wa 9 na mwezi wa 4. Na ikibaki moja, ni kwamba jambo lako unataka kufanya litafanyika haraka haraka sana. Kwa hiyo ikibaki moja, jambo lolote unalotaka linakuwa zuri. Ikibaki punje mbili, basi hiyo ni sayari ya Marikh, siku yake Jumanne, mwezi wake ni wa 3 na mwezi wa 10. Jambo ulitakalo kulifanya litabezwa na watu. Ukifanya jambo hilo ukiona imebaki mbili, unabezwa na watu na kudharauliwa na utalaumiwa. Ikibaki tatu, hiyo ni sayari ya Atarid, siku yake ya Jumatano, mwezi wake wa Mei na mwezi wa 8. Ikibaki tatu, basi achana na hilo jambo, acha, utapata matatizo. Ukifanya hesabu yako umetoa toa, ikibaki tatu achana nalo. Ikibaki nne, ikibaki punje nne, hiyo ni sayari ya Zohal, na jambo unalotaka litatimia baada ya mashaka na tabu na makesi na magomvi, lakini utapata na litafanikiwa. Na pengine utapata baada ya kupata ugonjwa au baada ya kufungwa. Ikibaki tano, hiyo ni sayari ya Mushtara. Siku yake ni siku ya Alhamisi, mwezi wake Novemba na Februari. Hiyo ni siku ya sayari ya Mushtara. Na maana yake ikibaki tano, jambo lako unalotaka litatimia bila ya matatizo. Ikibaki sita, ina maana hiyo ni sayari ya Kamar, jambo unalotaka litatimia kwa upesi mkubwa kabisa. Sita hiyo, na nyota yake ni Kaa, siku yake ya Jumatatu, mwezi wake wa 6. Jambo lako unalotaka kibaki sita, jambo lako umepata. Ikibaki saba, punje saba, hiyo Ni ya Shams. Au kama haikubaki basi tunachukua namba ile unahesabia namba 7. Kama haikubaki unachukua ile 7. Hiyo ni sayari ya Shams, siku yake Jumapili, mwezi wake Julai. Jambo unalotaka kulifanya liepuke.
Utabiri wa nyota. Pata utabiri wa nyota kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Tuma neno utabiri na tarehe ya kuzaliwa kwenda 15522. Kwa mfano, utabiri Januari 5 kwenda 15522, utapata utabiri wa kila siku. Utabiri huu ni kwa wateja wa Tigo, Zain.
Kama unataka kushinda uchaguzi au kuteuliwa katika chama chako, njoo umwone bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akupe njia rahisi ya kinyota na utawashinda wapinzani wako wote, na pia atakutatulia matatizo yako yawe ya mapenzi, utajiri, magonjwa yasiyotibika, biashara na mambo mengine yanayokusumbua. Fika ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam. Ili kujibiwa ujumbe wako mfupi, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenda namba 15555 na utajibiwa hapo hapo. Huduma hii itatozwa shilingi 500 za Kitanzania.
Na sasa tumsikilize Hassan Yahya Hussein akizungumzia zaidi namna ya kumfuta mpenzi wako.
Mmemsikia bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akizungumzia namna ya kujitabiria mwenyewe au namna ya kujifanyia utabiri mwenyewe kwa kutumia nafaka. Sasa kama alivyoelezea, kwa kuongezea tu ni kwamba unachukua nafaka zile katika mkono wako wa kulia, inaweza kuwa maharage, inaweza kuwa mahindi, inaweza kuwa njegere, inaweza kuwa nini, halafu unazipanga katika makundi 7. Baada ya kupanga katika makundi 7, basi zile zitakazobakia mkononi ndio zile ambazo unapata utabiri wako. Kama ikiwa hukubakia na kitu katika mkono wako, basi utachukua ile namba 7 ambayo yeye alikuwa ameizungumzia kwamba ndio namba ya mwisho, aidha utapata au hupati. Sasa hilo ni mojawapo. Mimi nataka kuzungumzia kuhusiana na swala la namna ya wewe kupata kazi. Hapo ulipo kuna wengine hamna kazi, hapo ulipo kuna wengine mna matatizo ya kibiashara, hapo ulipo wengine mna mishughuliko mingi ambayo unataka kufanya ya kimaisha lakini inakuletea matatizo. Sasa nataka kuwafundisha namna ya kuweza kupata kazi au kuweza kukusaidia, njia ya kuweza kukusaidia namna gani unaweza kupata kazi. Sasa njia hii unafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, unatafuta mishumaa miwili. Unatafuta mshumaa wa kijani, halafu unatafuta mshumaa mwekundu. Mishumaa miwili, mmoja mshumaa wa rangi ya kijani na mmoja mshumaa mwekundu. Ukishamaliza hivyo, lakini hii unaifanya baada ya wewe kufanya application yako ya kazi. Kuna kampuni fulani umeshapeleka application yako na unataka kujua au unataka kufanya njia ili uajiriwe katika ile kazi. Kwa hiyo unachofanya ni kwamba unachukua mishumaa miwili, mshumaa mmoja wa kijani kama nilivyosema na mshumaa mmoja wa rangi nyekundu. Ile mishumaa ya kijani na mekundu pamoja na kisu, unachukua na kisu au unachukua na pini yoyote tu ndogo, lakini pini ni lazima iwe mpya. Mshumaa wa kwanza unaandika jina lako kamili pamoja na kampuni au makampuni ambayo umepeleka application yako ya kazi. Ndio unachofanya. Mshumaa wa kwanza ambao ni mshumaa mwekundu. Mshumaa wa kijani unaandika alama ya ushindi. Alama ya ushindi nimesema unaandika mshale ambao umeelekea juu. Mshale ambao umeelekea juu, unachora mshale ambao umeelekea juu, halafu unachukua ile mishumaa yako miwili unaiweka pale juu ya meza, halafu unaiwasha. Inakuwa siku ya Alhamisi unaiwasha ile mishumaa na unaiwasha kwa muda wa dakika 30. Kwa hiyo unatumia dakika 30. Unaiwasha ile mishumaa, unaiwacha pale kwa muda wa dakika 30, unaiwacha inaungua. Ikishafika dakika 30 unaitime kabisa. Ikishafika dakika 30 yote mishumaa kwa pamoja unaizima. Lakini njia ya kuzima kuna njia tatu. Kuna njia ya kwanza unaweza kuizima kwa mkono au unaweza kuuzima kwa kuupuliza. Lakini hii kwa sababu unafanya mambo ya kukusaidia wewe, hutakiwi uzime kwa kuupuliza au hutakiwi kuizime kwa kushika mkono wako. Unaizima kwa kunusa, kwa kusniff wanasema wazungu. Unafanya unavuta ule upepo kwa ndani. Itakuathiri kidogo, lakini kwa sababu unataka ujisaidie basi inabidi ufanye vile. Kwa hiyo una sniff, unavuta ule upepo.